Event yetu ya wiki ya AZAKi itakuwa ni kwa wiki nzima tarehe 9 hadi 13 Septemba. Itafanyikia hapa Mount Meru Arusha. Itaanza hapo kesho asubuhi. Tunategemea kupata takriban ya watu zaidi ya 600 kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Na hii CSO wiki tunasema inajumuisha aina zote za NGOs au mashirika AZAKi za kiraia nchini Tanzania ambazo zinashughulika katika maendeleo yetu ya nchi na katika jamii kwa ujumla. Mgeni wetu rasmi atakuwa ni Waziri wa Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, ambaye ataweza kutujoin hapo kesho, kwa sababu kipindi cha mwanzo itakuwa ni kipindi cha ufunguzi, na ufunguzi safari hii kwa kuzingatia ubunifu tunaufanya unakuwa tofauti kidogo. Utakuwa ni ufunguzi ambao hautakuwa wa kusoma risala, ila itakuwa ni mazungumzo ambao mtaweza kumuona mheshimiwa mgeni rasmi akiwa anazungumza na rais wa Foundation for Civil Society kwa topic mbalimbali ambazo zimekuwa zimewekwa kwenye ratiba. Kwa tunawakaribisha sana kwa siku hiyo ya kesho. Lakini nitataja wachache ambao tunategemea kuwa nao kama watu ambao wamealikwa. Tutakuwa na balozi ambao ni Deputy Ambassador wa European Union au EU. Tutakuwa pia na ubalozi wa Canada, tutakuwa na meya wa Arusha ambaye ataweza kuja pia, lakini tutakuwa pia na watu wengine ambao wameweza kutusupport kama Vodacom ambaye ndio main sponsor, tutaweza kuwa nao ambaye hapa atakuja managing director wa Vodacom Tanzania. Tutakuwa pia na mwakilishi au wawakilishi wa ofisi ya msajili kutoka hapa Tanzania bara, lakini pia tutakuwa na msajili wa NGOs kutoka Zanzibar ambaye ataweza kutujoin kuwepo hapa. Miongoni mwa hao tunategemea pia kuwa na wadau wengine wengi ambao wameweza kusapoti hii event yetu siku ambayo wiki hii itakapofanyika. Na lengo la kuwa na theme tofauti kila mwaka ni kuhakikisha kwamba tunafanya tathmini kila mwaka baada ya wiki ya AZAKi na kuangalia kwa mwaka unaokuja ni jambo gani ambalo sekta au AZAKi zingependa kujifunza na kujua au kuweza kuboresha, kwa sababu lengo la hii wiki ya AZAKi kubwa ni sisi mashirika ambayo sio ya kiserikali kukutana pamoja kwa wiki hii nzima kujifunza practically kutoka sisi wenyewe, lakini pia kujifunza kutoka kwa jamii. Kwa kutakuwa na shughuli za outreach ambapo tutakwenda pia kwenye jamii kuangalia zile jitihada ambazo tunazifanya kuchangia juhudi za serikali. Kama mashirika yasiyo ya kiserikali tunafanyaje kuweza kuhakikisha kwamba tuna achieve ile dhana ya kwamba leave no one behind, lakini pia kunakuwa na sustainable development ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Tunayo session ambayo inahusu ushiriki wa vijana katika michakato ya kidemokrasia ndani na nje ya shule. Tunayo michakato ya kidemokrasia mashuleni, tuna michakato ya kidemokrasia nje ya mfumo wa shule. Sasa Haki Elimu kwa kushirikiana na Restless Development lakini pamoja na Policy Forum tumeandaa session ya vijana ambayo tutazungumza juu ya ushiriki wao katika michakato ya kidemokrasia. Na tofauti na mijadala mingine, safari hii tunataka tuwalete vijana na tumeandaa majadiliano kwa namna ya kigoda. Vijana watazungumza juu ya nafasi yao, juu ya ushiriki wao katika michakato hii ya kidemokrasia. Na lengo kubwa la kuandaa session hii ni kama ifuatavyo. Moja, tunatambua kwamba kuna umuhimu wa vijana kushiriki katika michakato ya kidemokrasia. Lakini ukiangalia tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba kwa Tanzania ushiriki wa vijana katika michakato ya kidemokrasia ni hafifu. Sasa tunataka tuangalie vijana wajadili juu ya umuhimu wa wao kushiriki katika michakato ya kidemokrasia.
Safari hii tunachosema ni kwamba dira ya maendeleo ya taifa lazima iakisi maoni, mawazo, matarajio na vipaumbele vya wananchi wa Tanzania. Na tukisema wananchi wa Tanzania tunaongea wananchi wa Tanzania katika makundi yao yote. Kwa hiyo mmesikia hapa kwamba wiki ya AZAKi itakuwa na msisitizo na mkazo mkubwa sana kwenye kuangalia makundi ya vijana yanashiriki vipi, makundi ya wanawake yanashiriki vipi, lakini pia tutaongea sana, kutakuwa na mijadala mingi ambayo inahusiana na watoto, wazee, makundi yote ambayo unaweza ukahisi kwamba yako pembezoni, kwa sababu dira ya taifa ni dira yetu wote. Na sisi kama sekta ya AZAKi kazi yetu kubwa sana ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na ujumuishi katika taifa. Kwa hiyo huu mchakato wa dira na wenyewe watu wachi nyuma. Na niseme tu sababu moja ya vitu ambavyo tulifanya ni tumeshatoa maoni yetu kama AZAKi kwenye huu mchakato na tunaamini mengi yatazingatiwa. Lakini Sisi kama sekta ya AZAKi hatuendi kama organizations, hatuendi kama mashirika, hatuendi kama FCS na TGNP na CBM, hapana. Tunabeba sauti za wananchi ambao tunafanya nao kazi, ambao ndio wanufaika wetu, tunazipeleka katika hiyo michakato ya kitaifa. Kwa hiyo dira itakuwa in focus wakati wa CSO Week.
Kama sauti ya vijana haitopewa majukwaa na kuweza kuzungumza mambo yenye tija, maanake moja kwa moja tutakuwa tunashindwa kutumia nafasi na uwezo wa nchi yetu ya kutumia ile idadi ya wingi tuliokuwa nayo ya kuweza kuleta maendeleo yetu. Na ndio maana katika mada mbalimbali, ukiacha sisi Tanzania Bora, kuna kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, kila siku utakuta kwamba kuna session moja ambayo inahusu vijana, aidha wao kama sehemu ya mazungumzo au sehemu ya kuangalia masuala ya kisera na masuala ya kimaendeleo kwa namna gani ambavyo wanaguswa. Kwa hiyo mijadala ambayo itakuwa imejikita itakuwa inaangalia katika maeneo kama hayo wenzangu waliotaja, sehemu ya uraia na utawala bora. Tutaangalia pia masuala ya kiuchumi ili kuangalia namna gani ambavyo tunatengeneza majukwaa bora ambayo yatawaandaa vijana waweze kuwa wachangiaji wakuu wa maendeleo ya nchi yetu wakiwa na ajira ambazo zinastahiki. Lakini pia tutaangalia masuala mazima ya mabadiliko ya kidijitali ambayo tunajua kwamba kwa kiasi kikubwa yanaleta fursa na yanaleta pia athari, na vijana wakiwa ni sehemu kubwa ya eneo hili.
Itazungumzia sana masuala ya dira 2050 na ushiriki wa wanawake. Tutaangalia dira ya 2025 imetekelezwaje, iliingiza masuala ya kijinsia, lakini pia tutaangalia kwamba mafanikio yalikuwa ni nini, changamoto zilikuwa ni nini, na Tanzania tunayoitaka 2050 ni Tanzania ya aina gani, hasa sisi wanawake tukihakikisha kwamba masuala ya wanawake yanaingia kwenye dira hiyo. Lakini kikubwa zaidi pia uwekezaji katika dira. Tunaona kwamba kuna changamoto kubwa sana, masuala yanayohusu ujumuishi hayatekelezeki kwa sababu uwekezaji wa rasilimali umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunafanyaje kwenye dira 2050 swala la uwekezaji wa rasilimali kwa ajili ya kutekeleza sera zetu, mipango yetu liwe ni kipaumbele kwa kutumia kipenyo cha bajeti yenye mrengo wa kijinsia.
Ifikapo siku ya Jumatano tutakuwa na vitu ambavyo tunaviita community outreaches. Tutakuwa na community outreaches 5 siku ya Jumatano ili tuweze kuelewa na kuona ni vitu gani wanajamii wanafanya ili kuendeleza dhamani au kuongeza dhamani katika nchi yetu na kuangalia mambo tofauti ambayo tunayoyapitia kama Tanzania. Pia tutaenda kuungana na jamii za wanawake wa Kimasai ili kuweza kupata sauti zao, kusikia maono yao kuhusiana na ni mwanamke ana sehemu gani katika uongozi wa nchi.
Sisi kama benki yetu ya Stanbic inaamini sana kama taasisi za kifedha tuko mbele na tunawataka na wenzetu wengine waweze kuunga mikono majukwaa kama haya. Na pia kama benki yetu inathamini sana ukuaji wake kupitia nyenzo mbalimbali, lakini pia kuwezesha jamii na Waafrika wote kuweza kukuza biashara zao.